Simba hatutaki mazoea yoyote, atakayepita mbele yetu tutampasua kwa staili ya ubaya ubwela. Azam lazima apasuke. Simba kwa sasa tucheki na kima, hata kama mechi wakiipeleka Libya tutawapasua tu. Ameandika ujumbe wake
Sawa sawa, ni mechi ambayo itakuwa ni muhimu kwa pande zote mbili, Nasir Khalfan, na tunawashuhudia Simba ambao wametoka kifua mbele katika kombe la shirikisho, lakini Azam ambao mechi mbili mfululizo wakikamata alama tatu muhimu, kwanza na KMC lakini pia na Coastal Union, Bonge ya bao ambalo lilifunga Nasor Sadun.
Yeah. Sadun.
Itakuwa ni mechi ya namna gani pengine kwa upande wako kiuchambuzi zaidi?
Interesting kwa ajili unajua zinakutana timu mbili ambazo zote ukiangalia kwanza nafikiri hazijakamilika kiufundi. Kuna maeneo wana madhaifu. Azam FC binafsi wameniangusha sana. Nilikuwa nategemea kipindi hichi walitakiwa wawe fit zaidi ya ninavyowaona. Lakini bado naona kuna maswali ya kiufundi bado hawajawapatia majibu yao, hususan wakikutana na timu ambazo zinakabia chini sana. Nafikiri ili wafunge goli Azam wanahitaji space kubwa sana, wanahitaji mpinzani ambaye anaacha space ili watengeneze nafasi na waweze kumwadhibu mpinzani, ama itokee inatumika individual, unasema ule uwezo wa mchezaji binafsi kama Sadun ambavyo amefanya dhidi ya Coast, ama kama goli ambalo aliwafunga KMC.
binafsi.
Yani ni goli ambalo linatokana na uwezo wa mchezaji binafsi, lakini wanakutana na timu ambayo inapaki basi vizuri, inawanyima space. Azam kufurukuta kwao imekuwa ngumu sana. Then Simba walivyo wanaweza wasicheze vizuri, ukaona timu yao imepungua hapa, haipo vizuri hapa, lakini wana wale wachezaji ambao ni mafaita ambao wanaweza wakaipambania klabu yao wakachukua alama tatu kwenye mazingira hayo hayo magumu. Na ni kitu ambacho mimi binafsi kinanifurahisha kutoka kwa wachezaji wa Simba. Kwa kipindi hichi Simba mimi nilikuwa nategemea kukiona hichi ninachokiona, yani kuona baadhi ya hitilafu za kiufundi ambazo zinahitaji muda zaidi ili kuweza kuwekwa sawa. Lakini sasa kwa pressure kama ya Simba, namna pekee ambayo klabu inaweza ikaishi bila ya upepo mbaya ni kuvuna alama tatu. Kwa klabu kama ya Simba, mnapopoteza alama tatu, alama tatu, automatically mnakuwa mnaalika pressure kutoka kwa mashabiki, wataanza kuongea hivi, hawafurahishwi na huyo, hawafurahishwi na coach. Namna pekee ya kufuta hiyo ni kuvuna alama tatu. Sasa hichi ndio kitu ambacho wanakifanya Simba. Wanafahamu kwamba wana baadhi ya hitilafu za kiufundi, lakini wao wakiingia pale uwanjani na juu ya yote hayo watapambana kuhakikisha klabu yao inavuna alama tatu, wanaendelea kuishi kwenye malengo yao. Na miongoni mwa silaha ambazo wanazitumia ni set play. Simba nafikiri ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi sana kutoka kwenye hii mipira ya kona ama mipira iliyokufa. Wamefunga kwenye Champions League, wamefunga pia kwenye ligi. Na credit sana kwa yule center back wao Che Malone. Akiwa ana defend vizuri hewani, lakini hata pindi ambapo wana attack Simba kwenye set play huwa anaenda sana hewani. Nafikiri amefunga goli moja kwenye ligi, lakini hata dhidi ya Ahli Tripoli yeye ndo alikuwa wa kwanza kuwin ule mpira wa hewani, then Kibu akaenda akafanya ile finishing. Kwa hiyo wanatumia hizo nini set play. Na set play mimi nasema hapa huwa sio quality, ni ile roho ya mchezaji kuamua tu kugombania ule mpira hewani. Yaani wakati cross ishapigwa vizuri pale, inachoamua nani ataenda kupata ule mpira hewani sio quality, hakuna ufundi pale. Ni wewe tu kukomaa kwenda kuwin ule mpira hewani. Kwa hiyo ile ni desire na utashi wako. Na Simba amekuwa anaitumia hiyo vizuri. Kwa hiyo wanao wachezaji ambao ni wapambanaji ambao wanaifia timu yao kwa chochote ambacho kitatokea, wanahakikisha alama tatu zipatikane. Then taratibu unaona kuna baadhi ya performance za wachezaji zinaimarika. Mfano Ahoua amecheza mechi nzuri sana dhidi ya Ahli Tripoli. Mpira unakaa mguuni kwake, maamuzi yake mengi yanaonekana kuwa ni sahihi, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kufunga. Naamini kadri ambavyo muda unaenda huyu mchezaji atawanufaisha sana Simba. Fernandez yule wamepata kiungo mzuri ambaye anaweza akaiconnect team kuanzia nyuma kuelekea mbele. Ana huo uwezo, ana uwezo wa kupiga pasi za masafa marefu, ana discipline ya mchezo, anaweza kuwasaidia kiulinzi kiasi fulani. Nilichokiona kwa Ateba hususan kwenye hizi mechi mbili dhidi ya Ahli, mimi binafsi kimenifurahisha. Ni center forward ambaye Anaweza kuishi kwenye mazingira magumu. Yaani mnaweza mkamwacha mbele kule peke yake, ata press akiwa mmoja, mkimpigia mipira mirefu ana uwezo wa kuihold ile, alafu akasubiri wenzake wafike, aka combine naye kuangalia nini ambacho kinaweza kikapatikana. Kwa hiyo kwa Simba of course, mimi kwa binafsi yangu, kwa hichi ambacho wanakionyesha hivi sasa, licha kwamba wana baadhi ya hitilafu za kiufundi na baadhi ya performance za wachezaji, mfano mtu kama Mutale, huwezi kusema kwamba umefurahishwa na performance ya Mutale mpaka hivi sasa, bado kuna vingi ambavyo anatakiwa kuviongeza kwenye game yake, lakini hichi ambacho anakifanya mpaka hivi sasa kinaleta faraja kwa kujua mengi ambayo ameyapitia hapo nyuma. Timu mpya, kocha mpya, timu ilikuwa haina mwelekeo kwa muda mrefu sana. Lakini kwa Azam, kusema ukweli, mimi kwa hichi ambacho wamekianza nacho season hii wameni disappoint kiasi fulani. Kwa Simba of course nafarijika kuona hichi wanachokifanya kwa hivi sasa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.